Da'il maqadira tajri fi a'innatiha wala tabitanna illa khaliyal bal ma baina ghamdati ainin wa intibahiha yughayyiru Allahu min halin ila hal. Yawache yaliyokadiriwa, kudra yake Allah subhanahu wa ta'ala iwache iende kama ilivyopangwa. Allah kakupangia upate mitihani, acha jambo hilo lipite kama lilivyopangwa. Wala tabitanna illa khaliyal bal, na usilale usiku isipokuwa lala ukiwa moyo wako uko safi. Maanake usilale na huzuni kwamba labda nina matatizo makubwa sana, itakuwaje mimi, nitaishi vipi? Hapana, lala ukiwa moyo wako umepoa kabisa. Kwa nini? Ma baina ghamdati ainin wa intibahiha, ule muda wa jicho kufumba na kufumbua tu, yughayyiru Allahu min halin ila hal, Allah huibadilisha hali moja akaipeleka ikawa hali nyingine. Yani kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala yeye huyabadilisha mambo kwa muda mdogo tu, jambo likawa kutoka kwenye huzuni likaja kwenye faraja na furaha. Jambo ambalo limekuwa furaha ghafla linaweza kuwa ni huzuni. Na kwa hivyo yale ambayo yamekadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwako, mitihani, misiba, huzuni, unyonge, matatizo, basi yapeleke kwake Allah, yaweke, yaegemeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hata ukiona matatizo yako ni mazito makubwa vipi, basi pia unapaswa kutambua kwamba unaye Mola aliye mkubwa zaidi ya hayo matatizo, naye ndiye aliyeumba hayo matatizo. Usivunjike moyo, usihuzunike sana mpaka ukakata tamaa. Allah azza wa jalla anatuambia katika Quran, wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin, na msiingie unyonge, msihuzunike. Nyinyi ikiwa ni waumini wa kweli, basi siku zote mtakuwa juu tu, mtashinda changamoto na matatizo mnayokabiliana nayo, mtayashinda. Hutakiwi ujihisi kwamba Mola wangu ameniacha mkono, kwamba mimi sina thamani tena. Hutakiwi ujihisi hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala anajua unachopitia na yeye ndiye aliyekukadiria hayo matatizo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, wa'lam anna an-nasra ma'a sabri, na utambue kuwa siku zote ushindi huja baada ya subra, yani ushindi unaambatana na subra. Wa anna alfaraja ma'a alkarbi, na kwamba faraja huambatana na shida. Shida zitakutangulia kwanza, utapambana na shida na mitikisiko na misukosuko mbalimbali, kisha ndo itakuja faraja. Na kwa hivyo itakapokuja shida na dhiki, usimkufuru Mola wako, baki katika istiqama, muombe Mola wako kheri, mtarajie yeye, muabudie yeye, na wala usifanye yale aliyoyakataza. Mtume anasema wa anna ma'al usri yusra, na pasi na shaka kuwa uzito huambatana na wepesi, yani baada ya dhiki ni faraja. Hii ndo kanuni ya maisha ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiumba. Sisi ni wanyonge na tunapitia hali mbalimbali za changamoto na matatizo. Tunakutana na matatizo mbalimbali, maradhi, madeni, kufukuzwa kazi, kukimbiwa na unayempenda, kukatwa na ndugu zako. Lakini licha ya yote hayo, tuiache mioyo yetu ikiwa huru, tukimtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye pasi na shaka yoyote atayatatua matatizo yetu ikiwa tutamtegemea kikweli kweli.
حي على الفلاح.